Revival. Yaani gharama ambazo unafaa kulipa kwa ajili ya ufufio. Tulianza kujifunza hiyo. Na leo tunajifunza kuhusu, last Sunday tulijifunza kuhusu the price of brokenness and repentance. Mnakumbuka eh? Wale mlikuwa kanisani. Tulijifunza kuhusu gharama ya kuvunjika mbele za Mungu na kulia machozi ya toba. Sunday iliyopita tulijifunza hiyo. Na kweli uwepo wa Bwana ukatutembelea. Na leo tunaingia kwa gharama ya pili. Bwana asifiwe. Kuhusu gharama, the price of intensive and extensive prayers and sacrifices. Leo ni gharama ya pili. Na unajua huwezi fanya ya pili kama ya kwanza hujafanya. Huwezi, haiwezi ingiana. Huwezi fanya gharama ya pili kama ya kwanza haikuingiana. Ndio huwa mnasikia nikiwaambia wale ambao mnakuja kanisa kwa hiari. Umekuja kanisa umesikia moja, umepitwa na ingine, alafu mambo inakosa kwenda vizuri. Kwa sababu kama hiyo gharama ya kwanza hujaishika, ya pili haiwezi kutendea kazi. Hakuna vile utaenda mbele za Mungu kuomba and you are not broken in the heart. Lazima ukuwe broken and contrite. Ukuwe kabisa moyo wako umebondeka, moyo wako umeomboleza mbele za Bwana. Sasa maombi unayofanya kuanzia hapo inazaa matunda, kwa sababu you have connected well with Christ. You are intimate with God. When you are intimate, look here, precious people. These things I'm telling you are important for you, not for us. Kuna wakati nilisikia mwingine akiniambia, "Yeah, Bishop, unajua hii mambo unasema hii, unajua unaongea mambo powerful, lakini nashangaa sana. Nilikuwa naona tu watu wengine wako TikTok, wengine wanachunana. Kama uliona watu wakichunana wakiwa TikTok, wewe ulisikia saa ngapi?" Mimi nauliza swali. Wewe ulionanga watu TikTok, unaona watu wakichunana, wewe ulisikia saa ngapi hiyo mahubiri? Kwa hiyo sasa shahidi mwenye nilikuwa naye, mwenye anaweza shuhudia kwamba hakusikia hiyo ujumbe ni huyu anayeniambia kwamba watu walikuwa TikTok. Wewe ulijuaje watu wako TikTok? Hello. Bwana asifiwe. Ujue hii mambo unasikia na kuambia na naongea ikija ni kama inakuja ikiwa nzito sana. Inakuja ikawa ni kama inaumiza mtu moyo. Si ni kweli? Kuna mtu anasikia akiumia mahali na hii mambo nasema. Unasikia ni kama hii inakujeruhi, unasikia ni kama inakusumbua. Kuna mtu anasikia hivyo? Inua mkono kama unasikia hivyo. Unasikia kama hii mambo ni mzito sana kwako. Hakuna? Haya. Bwana asifiwe. Kama haikuji kwako na uzito, haikusaidii. Wacha nimalize topic. Nimalize nini kipindi? Kwa sababu kama hii maneno haikuji kwako ikiwa na uzito, haiwezi kukusaidia. Unafaa uelewe kama ninasema ukweli. Nini nakwambia ni, I am telling you the word. I'm telling you God. I'm telling you Jesus. Ninakuambia Mungu, nakuambia ukweli. Ninakuambia mambo ambayo ukijaribu tu ina change. Hello? Bwana asifiwe. Unajua ninakuambia mambo ya ukweli. I am telling you what will work. I'm telling you what will work. Only try to act on what I'm saying. So the price of prayer, intensive and not just prayer, the price of intensive and extensive prayer is the price that is most sacrificial for Christians. Ni kitu ambacho Mungu hajawahi sema nitakupa neema ya kuomba. Mungu anasema nitakuombea. Ukimwambia mambo na Roho Mtakatifu anapeana. Ukisema anapeana, ukinyamaza ananyamaza. Yes, si alishakuokoa. Ingine ni shida yako, ndoa yako ni shida yako, matendo yako ni shida yako. Penye umbali unataka kuenda na Mungu, that is your problem. Yeye kitu moja alifanya ni kwamba alishaponya roho yako isiende jehanamu na ametosheka. Yesu ametosheka ya kwamba nimemuokoa, jehanamu hataenda.
Mengine yote is your problem. Kama una afya ama wewe ni mgonjwa, amua kulaumu watu na utapona. Kuna watu ambao ni lawama, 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 lawama. Unalaumu mambo ambayo uko na key. How do you complain ya kwamba hii mlango haifunguki na uko na key? Unalaumu, wewe umesimama nje ya mlango unalalamika. Kazi yako ni kulaumu. Wapita njia wanaangalia, ona nanyeshewa, unajua nanyeshewa sana. And you have the key, you can't open. Hatua imekushinda ni kuingiza kifunguo na kufungua na kuingia ndani. You have the key, you can't open kwa sababu unasema nimechoka. You can't open kwa sababu unasema nimechoka, nina usingizi, kesho nitachelewa kazi. Unaongea mambo ambayo yanakuzuia wewe kufungua mlango wako. You have the power, you have the key, you can't open just because you are tired. Come on people. Nani alikuroga? Nani alikuroga? Paulo anauliza, ni nani aliroga Wakristo? Wakristo. Galatians chapter 3 anauliza, anasema, ni nani aliroga Wakristo? Nyinyi Wagalatia, nani aliwaroga? Chenye unaona na macho hivi na unajua kinafanya kazi, hautendi kazi. You only want to live a cheap life. Unataka tu kuishi maisha rahisi. There is a price of intensive and extensive prayer. Intensive inamaanisha kuomba kindani sana na ufahamu wa kutosha. Na extensive, yani intensive inamaanisha nguvu iliyo ndani ya kitu, kuitafuta kindani sana, kumtafuta Mungu kindani sana, kwa kilio, kwa majonzi, kindani kumtafuta Mungu kabisa, intensively. Na extensive ni kwa muda mrefu. Extensive ni size ya kuomba kwa muda mrefu, kwa masaa mengi, kwa siku nyingi, bila kukoma, ni extensive. Na intensive ni kuomba seriously, sio kuomba ukienda miayo. Sio maombi ya kuomba uki-complain. Sasa ukisha complain, complain alafu tuone kama utashinda shetani. You complain. Shetani atakupiga na akuangamize na ucomplain na umalize na uangamie bado. Shetani atakupiga, akutese, akuumize, akutoe kwa wokovu, akutoe kwa ndoa, akutoe kwa kazi, akunini, afanye mambo yote, haribu afya, na ulalamike, na ulalamike tena, na ubadilishe kanisa, na ubadilishe maombi, na ulalamike na ulaumu, na akuumize bado, na akuangamize bado, na akutese bado, na hata ikiwezekana akuue. Yes. Yes. You are waiting to complain. Unaongoja fulani akulaumu, unaongoja fulani aharibu, ulalamike. It will not work. Mtu akichukua hatua ya maombi, mtu akichukua hatua, ukitaka kubadilisha mambo yote ambayo unaona, mimi siyajui ni gani, yale mambo yote we unaona kwa maisha yako ambayo unataka yabadilike. Bwana asifiwe. Mnajua nyinyi wa Kristo, ile shida mko nayo, hamnanga time na Mungu na bado hamna time na church. So the only prayer that saves you ni ya Sunday. Kati pastor amesimama hapa ameomba, amewasha moto, hiyo ndio kamoto kanakusaidia. Ikifika Monday kanaanza kuzima kuzima kuzima. By Wednesday jioni kameshakauka. Kataa kalishakauka. Unajua wanawali 14. 14 ama 10 ama. Wanakuanga ngapi? 10 ama 14 wanawali? 10. Wanakuanga wangapi pastor? 10. Thank you. Wanawali 10. Iko katika Matthew sijui chapter 25 ama ngapi? Wanawali 10. Biblia inasema walikuwa mabikira. Wanawali. Neno wanawali inamaanisha nini? Bikira. Virgin girls. They were never defiled.
Wote walikuwa wanawali, wote walikuwa wameproposiwa. Ni sawa na Wakristo wenye imani, ni sawa na Wakristo ambao wameokoka, hawana dosari. Hawa ni wabikira. Wabikira inamaanisha hawakuwa wametiwa doa la unajisi wote 10. Kwa nini 5 wanaitwa wanajisi na hawana dhambi? Why? Unaweza kuwa kanisani miaka nenda rudi na wewe ni Mkristo mwenye imani anayeenda mbinguni, lakini mpumbavu. Mpumbavu ambaye umepeana watoto wako kwa shetani na hauna shida, hauna stress. Umepeana bwana yako na bibi yako kwa shetani na hauna stress. Umepeana ajira yako kwa shetani wewe mwenyewe. Yaani mchawi anakuroga kwa plot, alafu wewe anakuroga uende kisirani kazini, unafika kisirani unaanza kulaumu manager. Supervisor ananihangaisha sana. Huyo supervisor huyo. Bishop niombee. Na kuombea, na kuombea, wewe mwenyewe uombi, hutaki kumtafuta Mungu, ukuji kanisani, tithe hautoi, alafu sasa hiyo unasema huyu supervisor, na unarogwa kwa plot penye unaishi. Lakini kwa sababu umetiwa upofu, hauwezi elewa ya kwamba una kifunguo cha kupindua mambo haya. Haujui, sio supervisor. Supervisor anakuona anakuchukia bila sababu. Kama ni biashara unafanya, wenye unauzia wanakuona wanakuchukia bila sababu. Mtoto wako anakuona anakuchukia bila sababu. Shuleni mwalimu anachukia watoto wako bila sababu. Hataki kuwaona. Yes, I'm telling you the truth. Popote unaenda, kila kitu kinajichanganya. Ukipanga mipango inaingiana, inajikoroga hivi. Kwa sababu mahali shida iko, umekataa kupokea ufahamu. The reason is you don't have time for prayer. You don't have time for God. You are not hungry. Hauna njaa ya Mungu. The more you lose hunger for God, the more you continue losing hunger for God, the more you move away from the Lord. And the more you draw closer to the opposition of the devil. Satan will consistently oppose you until you decide. Mpaka ile siku utaamua. And why have you decided? Kwa nini umeamua kuwa mjinga? Why have you decided to be a fool? Kwa nini umeamua kukaa na upumbavu upumbavu? Hallelujah. Unajua, Bwana asifiwe. Mimi huwa ninasema kwamba kwa sababu sisi ni kanisa la kiroho ambalo Bwana ameita. Please, why can't we be spiritual? Kwa nini hatuwezi kumtafuta huyu Mungu kiroho? Kwa nini wewe huwezi chukua muda wako tu na Mungu? Umwage majonzi mbele za Mungu. Umtafute Mungu kwa kilio na majonzi. Mbona huwezi tafuta Mungu? Kuna mashida. Kwa nini huwezi kuja kanisa usiku uombe peke yako? Mpaka asubuhi hapa uombe tu. Ukiomba tu. Nani atakufukuza? Nani amewahi kuja kanisani usiku akafukuzwa kuomba? Umekuja kuomba hapa mpaka asubuhi, ukaambiwa tafadhali toka hapa. Mtu akakufukuza kwa nyumba ya baba yako, nani aliyekufukuza? Kwa nyumba ya Mungu. Nani aliyekufukuza? Bwana asifiwe. Nani amewahi omba kwake akaomba usiku akakuja akafukuzwa na caretaker? Unless unataka kututishatisha hapa ati kwa plot. Ukifanya hivyo hata kama mimi ni bishop wako na kupiga kofi uende nje. Wanaleta ujinga hapa. Unaomba nani? Kwani plot caretaker ndio Mungu? Ama ni kutisha tisha watu? Unaenda mbele za Mungu, usipigie watu kelele. Sio kila mtu anahaja na maombi yako. Hata mimi sitaki kelele. Mama akianza kuomba aombe kama ametulia, sio kunipigia makelele. Kwa sababu mimi niko na mambo yangu, I want to meditate upon God. Hallelujah. Praise Jesus. Nipungie mkono. Kama ni kuomba kumtafuta Mungu, seek Jesus with power, with might, with all the resources you have. Seek God with all your heart. Sio ukitaka kupiga kelele, kuja piga kelele kanisani. Hapa piga kelele hapa. Hapa ukija hapa piga nduru. Na ninashangaa kwa sababu leo tu ndio nimeona mkipiga nduru kwa sababu first service. Nikasema si waendelee endelee, nikaona mtumishi amekwamisha. Acha watu wapige nduru.
Kufundisha. Ungacha wapige nduru mpaka jioni. Mimi napenda watu wakienda mbele za Mungu na kujirelease na kupiga nduru mbele za Mungu. Hapana kuja kanisani ati kanisa hutaki kuingia ndani kwa plot ndio unaambia caretaker, anakuambia mama unatupigia kelele usiku watoto wa watu hawalali. Alafu namwambia, ninakwambia Mungu atakuona wewe, natuma tanda ya Mungu. Hiyo tanda itakurudia wewe mwenyewe. Sababu caretaker hajakukosea. Hata kama caretaker ni mganga hutamshinda. Na kelele hautamshinda. Hata akikuwa mganga hutamshinda. Na si tuko na caretaker hapa. Si dikoni wetu Graham ni caretaker. Utakubali watu wapige kelele ati kwa sababu wamejazwa na roho? Si unawakataza tafadhali, mimi ni mhubiri. Mimi ni mchungaji hapa kwa hii plot. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini kelele ziwe takatifu, ziwe za dhambi, ziwe za nini, kelele yoyote sitaki. Hata kama ni takatifu. Bwana asifiwe. Kwa sababu it is time to seek the Lord. Na kelele zinakubalika kwa nyumba ya Mungu. Na kwa nyumba unahitajika wewe na Mungu. Kwa hivyo the price of intensive and extensive prayer needs decision. Inataka kitu ya kwanza kinaitwa maamuzi. Halafu jambo la pili ambalo linaoana nayo, zikitengana haitafanya kazi, inaitwa action of faith. Action. Uchukue hatua. Umeamua utaomba saa fulani, umeweka alarm, lakini alarm ikilia unasema wacha nichukue dakika 5 tu, wacha tufike tena fulani. Basi hivyo ndio umeacha kuomba, hivyo ndio hautaomba. Things are going astray because you have not decided to pray. You have not decided to pray. Haujaamua kuomba. Bwana asifiwe. Mimi ninajua there is something I know, ya kwamba jambo lolote ukiamua kulivalia njuga ya maombi litatendeka. Listen to me. Acha nikwambie. Let me tell you. You can do anything you want because you have power. You can order the type of husband you want. You can order the type of salvation you want. Unataka kukaa kwa wokovu aje? Unaweza kuiamurisha kufuata hiyo aina ya salvation unataka. Kama unataka kuzaa matunda, goti chini, mwaga machozi, lia, dai Mungu leo, kesho, kesho kutwa, ita Bwana, lia machozi. Bwana atanyorosha mambo yako vile unataka. Why do you want to live in faith but remain controlled by the devil? Unataka kuishi kwa wokovu lakini ukontroliwe na wachawi na uko ndani ya wokovu. Bwana asifiwe. Don't you think you are living foolishly? Eh? Don't you think you live foolishly? Why have you decided to be regulated by the witch? Eh? Kuna watu ambao huwa wanakaa tu hivi, hatachukua hatua. Hatachukua hatua. Anangoja atabiriwe. Kutabiriwa ni sawa, lakini nikikutabiria unafaa uchukue hatua ya imani ya kutendea kazi mambo nimekutabiria. Kama saa hii nimekutabiria upokee neema ya kuomba kwa jina la uchukue hatua uanze kuomba in Jesus name. Take action. Control what you want by power of prayer. Nataka tusome kitabu cha Luka mlango wa 20, Luka 22:44. Mwingine anitafutie Isaya 66. Mwingine anitafutie Deacon Soita, nitafutie Luke chapter 22 verse 44. Paul nitafutie Isaya 66 verse 8. Mwingine nani asome ingine? James 5:16. Inua mkono kama umeipata, kama utanisomea hiyo. Tumishi Onyakondo, nisomee James, yani Yakobo mlango wa 5 mstari wa 16. So mwenye amepata Luke 22:44 asome. Tunaongea kuhusu gharama ya maombi pamoja na sacrifices ambazo zinafuata. Hatua ya kuomba na unafaa uombe aje? Leo tuelewe maombi. Let us understand prayer today. Yes.
Luka Mtakatifu 22:44.
Ndio.
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini.
Nchini, on the ground. Endelea.
Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni.
Nisikia?
Akawaambia, mbona mmelala usingizi?
Mbona mmelala usingizi?
Ondokeni mkaombe,
Unasikia hiyo?
msije mkaingia majaribuni.
Kuna mambo ambayo Yesu anasema pale. Hebu rudia mtumishi, rudia.
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi.
Ati naye alipokuwa katika dhiki, alikuwa katika mateso, katika huzuni, katika dhiki. Dhiki ambayo tunaongea ilikuwa ni dhiki ya kumtaka Mungu, dhiki ambayo alikuwa anaona anataka kukomboa ulimwengu ili amalize assignment ambayo Mungu amemtuma, lakini amezuiliwa. Anaona shetani akizuia watu wasiokoke. Kwa hivyo dhiki ya Yesu ikawa ni mipango ya shetani inataka kumzuia yeye kuomba, inataka kumzuia yeye kuokoa ulimwengu. Maandiko inasema Yesu akawa katika majonzi ya maombi. Hebu soma hiyo mstari tena.
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki,
Katika dhiki, yani katika huzuni na mateso, ya kwamba shetani amepanga kumzuia kuokoa ulimwengu,
akazidi sana kuomba.
akazidi sana kuomba. Kama angeomba shetani angemzuia, angemwaga damu msalabani. Hebu nikwambie, simama hivyo mtumishi. Yesu kama hangeomba kwa bidii, shetani angemzuia. Kama Yesu aliomba na ni Mungu, na wewe ndio nini? Unataka kulala usingizi ungorote mpaka asubuhi, ungorote ungorote, wakati unapigwa ndio unashtuka, unagonga na mapepo, acha niende niombewe. Sasa unataka kurusha miguu kama mwenye umevaa malikopo. Kama mwenye umevaa rain boots, gumboot. Unataka kukimbia kwa Yesu ati aenda fukuze mapepo, na hukuomba ni wewe uliacha. Kama Yesu alizuiliwa, wewe ndio nani? Yesu alizuiliwa na wewe hutaki kuomba only because uko na ajira, una earn mshahara. Uombi only because uko na afya, only because watoto wako wamelipiwa karo, only because umeenda shule kidogo, only because ati wewe ni mrembo. Hutaki kuomba Mungu afungue milango, Mungu akupatie the right husband. Unasema mimi ni mrembo. Sasa wewe unataka udondoke tu. Uombi. Yesu akazuiliwa na yeye ni Mungu. Maandiko inasema Yesu alipoona hivyo akaomba kwa uchungu. Hebu soma.
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini.
Yes. Machozi ya Bwana ikadondoka kama damu, yani ati alilia maji ikaisha mpaka damu ikatoka kwa macho, ikadondoka nchini. Maombi yake ilikuwa ni kwa nini? Ili ya kwamba akamilisha kazi ya Bwana, so that he may accomplish the mission of God. Na ujue yeye ni mtakatifu, na ujue yeye ni Mungu, na ujue yeye ni mtakatifu na ameenda kuomba. Maandiko inasema alipotoka kule kuomba akarudi. Endelea.
Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake,
Yes. Akakujia wanafunzi,
akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni.
akapata wamelala usingizi. Kwa hivyo angalia, Bwana asifiwe.
Amen.
Usingizi ukilala ujue si wewe peke yako, hata wanafunzi walilala. Nani anatiwa moyo kwa usingizi yake? Hakuna. Sina kuencourage ya kwamba hata ukilala si wewe peke yako. Sina kutia moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani amepata nguvu ya kwamba kumbe si yeye peke yake analala? Hujatiwa nguvu. Maandiko inasema akakuja akapata wanafunzi pia wamelala.
Walikuwa na Yesu, walikaa na Yesu, yani walikuwa na Mungu, wanamuona physical God. They could see a physical God, but they were still asleep. Alipata wamelala. Akawaambia nini?
Akawaambia, mbona mmelala usingizi?
Mbona mmelala usingizi? Why have you fallen asleep during this crucial time when the devil has targeted to destroy my mission? Yani adui amekuja na anagonga mlango namna hii, na anagonga mlango aingie, na wewe yani adui ameingiza mkono namna hii na ako na mashini, anakata kufuli yako hivi. Ako na bunduki anataka kuue wewe. Anakata. Na wewe unajingorota tu hivi. Sema we adui, wewe kesho asubuhi nitaenda polisi. Utaendaje polisi na utakuwa umekufa? Wewe wacha ujinga yako na wewe. Utaendaje polisi kesho asubuhi na utakuwa umekufa? Mtu anakata mlango namna hii, unasema kesho nitaenda church, niambie pastor. Wewe adui anakufungulia mlango anagonga. Saa hiyo unaanza kutafuta namba ya pastor. Kwani pastor ndiye karibu ama Yesu? Who has bewitched you? Bwana asifiwe. Na ukiomba tu damu ya Yesu ikae kwa mlango, hakuna siku hiyo mlango itavunjika. Hakuna siku shetani atabomoa hiyo kufuli. But because now wanafunzi wamelala, Yesu anawauliza, mbona mmelala wakati huu muhimu ambao shetani amepanga kuzuia kile ambacho nataka kufanya? Now there are things Satan could do. Kuna mambo shetani angefanya. One, angedelay kazi ya msalaba. Na shetani alipoona Yesu amemshinda, alikujia ndani ya Petro. Sio alikuwa amelala. Sio alikuwa amelala. Alikujia kwa Petro akamwambia, Yesu, usijaribu kwenda msalabani, God forbid. Hiyo roho ya kwenda kuteseka msalabani ishindwe kwa jina la Yesu. Petro, yani shetani akaona nimekuja, Yesu amenifukuza, wacha niende ndani ya yule analala. Ndio maana unaona wakati mwingine Wakristo wakilala, shetani huwa anaingia ndani, wanaanza matusi hata kwangu. Sababu amekuja kwangu nimemfukuza, anakuja anaingia ndani yako. Unakuta umeanza imekuwa imekuwa imekuwa. Alafu wakati nimesimama imara, unakuta kumbe wewe mwenyewe ndio ulivunjika. Unawacha kanisa, unaaibika, unapotea. Kwa sababu nilipomshinda shetani, aliona wacha niende ndani ya yule amelala. Anaingia ndani yako. Kiingia ndani anakuambia, unajua bishop ni mjinga. Unajua bishop siku hizi. Shetani anaanza kukuhubiria, anakuhubiria, unajijaza. Alafu anaingia ndani ya mtu wa pili. Akiingia ndani ya mtu wa pili tena anajijaza, anafahamu kama hizo. Alafu anawapatanisha. Alafu wakati unadhani ni wewe, unakuta kumbe kuna wanafunzi wa Yesu ambao wengine wamelala mahali. Mnakutana mnaanza, wewe ulionaje? Si uliona bishop vile anakaa siku hizi mrefu? Na siku hizi sikunaona vile amekonda. Siku hizi si unaona hata ombangi. Siku hizi si unaona. Siku hizi si ndio mnaanza wawili. Yaani wewe ulikuwa umelala, umepata wanafunzi wengine ambao wamelala. Mmepatana wangapi? Ama makundi mangapi? Mna chini. Mkisha discuss, unasikia kama kumbe si mimi peke yangu nilikuwa nimelala. Kumbe. Sasa hiyo unaanza, unajua bwana wewe peke yako ndio ngali huko. Unajua hata fulani ametoka. Hebu nimpigie uone. Hello? Hello? Ulikuwa unasemaje? Sikia, sikia. Si umeona? Ni wewe peke yako ndio ngali huko, endelea kulala huko. Sasa hiyo unajijaza, unaanza kutembea namna hii. Na ni shetani anakupiga tu. Shetani anakupiga tu, anakupiga tu, anakupiga tu. Unang'ang'ana, unakuta kwani mwenyewe bado anaendelea tu. Alafu saa hiyo shetani akishakumaliza kabisa na anatoka na kuacha. Alafu unaanza kuona, kumbe ni mimi nilikuwa nimepotea. Atakuacha baadaye. Shetani atakuacha baadaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Atakuacha baadaye ujikute kumbe wewe ndio ulikuwa umepotea. Na anahakikisha amekuweka mahali penye nyuma yako amefunga milango. Ukirudi hivi unapata kufuli zile ameweka kwa milango. Itakugharimu ndio utoke hapo. Jaribu kuamka na mimi anasema watu watanionaje? Unarudi kwa shimo. Ukijaribu kuinua kitu unasema hiyo shida ni ngumu sana. Unarudi kwa shimo. Na Yesu anaendelea kurudi na uharibifu unaendelea kufanyika. Yesu akawauliza, mbona mmelala? Ndio hata mimi nakuuliza leo, mbona umelala? Shetani amepanga kukuharibu, shetani amepanga kukutoa huko.
Watoto wako. Shetani amepanga kuharibu ndoa yako. Shetani amepanga kukutoa kwa wokovu. Mbona umelala? Yesu akasemaje? Malizia pale.
Ondokeni mkaombe,
Ondokeni mkaombe,
msije mkaingia majaribuni.
msije mkaingia majaribuni.
Majaribu.
Unajua Yesu alikuwa anawaambia akiwa nao. Hello people. Nipungie mkono wako. Unajua wakati Yesu, keti mtumishi. Unajua Yesu alikuwa anaambia wanafunzi ondokeni mkaombe akiwa nao. Wangapi wanajua hiyo? Yesu anaongea nao akiwa nao. Okay, huyu Yesu anaoongea ndio Mungu. Mnajua hiyo? Yesu anayewaambia hapa ondokeni mkaombe ndio Mungu. Mnajua hiyo? Anawaambia ondokeni mkaombe. Anataka waombe nani? Yeah? Yaani mimi nikikwambia wewe, hebu simama, niambie nikusaidie 50 bob. Tafadhali amka unililie nikupe 50. Sasa mbona nakwambia kama ninajua unahitaji 50 si nikupe. Mbona nakwambia amka unililie nikupe? Mbona niambie mtoto wangu amka unililie nikupe? Kama ni Yesu anawaambia amkeni mniombe, na wewe mwenyewe hujawahi ona huyu Yesu, mbona usiombe? Si ndio sisi tunafaa kuomba zaidi? Hello people of God. Bwana asifiwe. Precious people, precious sons and daughters of the Lord. Jesus loves you, but you are too reckless. You are too reckless. You are too mediocre. You are too sleepy. You are too careless. Hallelujah. You are too careless. Too careless. You are too careless. You don't mind. You don't care. Ona nikuibie siri ambayo nimewahi kuibia siku zote. Bwana asifiwe. Mambo yote ambayo unafanya, ukitumia nguvu kidogo kuifanya na utumia nguvu nyingi kuomba kwa bidii, itafanikiwa kwa haraka kuliko vile unafanya na nguvu nyingi bila maombi. Yes. I'm telling you the truth. Unafanya biashara ulali usiku wote, unang'ang'ana ukifanya biashara kwa bidii na uombi. Hiyo biashara haitafanikiwa. Unaweza pata pesa ndio, lakini haitakutendea kile unataka. Kwa sababu shetani ataleta plan zingine, atafungua milango ingine. When you fail to concentrate. Hallelujah. Hebu unaweza kuniletea maji kwa kikombe tafadhali? Kwa glass. Letee maji. Kwa glass. I want to demonstrate something. Kwa glass, eh? Leta ndani ya glass. I want to demonstrate something. Ama leta glass, maji kwa hapa. Leta tu glass empty. Bwana asifiwe. When you fail to seek God with all your heart, all other things will not succeed. Kwa nini shetani amekufunga uelewi? Kwa nini shetani amekublind? Kwa nini shetani amekufunga akili? Kwa nini shetani amekufunga mawazo? Eti unadhani nitamaneuver? It will not work. Those people who are successful, watu ambao wana succeed katika masuala ya kiroho, shetani ni mjanja, shetani ni muongo. Shetani anakupatia gari, anakukata mkono ya kudrive. Shetani anakupa mme, anakutoa uzao, anaharibu umbu yako. Shetani anakupea watoto, anaharibu akili zao. Unakuta ulizaa mpaka unashindwa, kwani mimi nilizaa vitu gani? Wako tu sawa, lakini you did not by the power of God. Na nikuulize wapendwa jameni, unaenda mbinguni ndio. Unaenda mbinguni ndio. Watoto wako wote watano wakivuta bangi, bado utaenda mbinguni na amani? Utaenda mbinguni na amani? Ehe. Yaani wewe mwenyewe umeokoka unaenda mbinguni na watoto wako wote ni bangi, bangi, bangi na ukahaba.
Mbinguni kwenyewe utafika na amani. Na kama uko na power ya kuguard watoto wako ufike nao salama mbinguni, why are you allowing the devil to destroy them? Mwenye amepata kitabu kingine anisomee. Mwenye amepata Isaya 66, soma. Soma mstari wa 2 na wa 8. Soma mstari wa 2 alafu ende 8.
Isaiah 66 verse 2 inasema, maana mkono wangu ndio ulifanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea,
Bwana anasema vitu vyote yeye ndiye amefanya vikatokea. Kile unatafuta yeye ndiye alifanya kikatokea. Ndoa yeye ndiye alifanya ikatokea. Dunia yeye ndiye alifanya ikatokea. Maisha yote kile kitu Bwana ndiye alifanya ikatokea. Yeye ndiye alifanya. Hakuna chochote unafanya kipya. Listen to me. There is nothing you are doing new in the world. Oh. Sikia nikwambie. Hata ukinunua ndege, helicopter, ukuje usimamisha hapa nje, unafanya marudio. Siwe unafanya ya kwanza. Na bado unafanya kile Mungu alishaumba. Ni vile umechange form. Umechange form. Ona, umechange shape. Hello? Bwana asifiwe. Thank you. Ati hivi vyote vikapata kutokea. Malizia.
asema Bwana.
Asema Bwana wa majeshi.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
Lakini mtu ambaye ninatafuta niangalie, ni concentrate kwake. God is saying such a person that will concentrate on. Anataka mtu, anasema ndio nichukue attention yangu yote, nimchunguze, nichunguze mambo yake, niingie ndani ya kazi yake, niingie ndani ya maisha yake, nitembee na huyu mtu, nimsaidie huyu mtu, niende naye, nimchunguze popote anakanyaga na mtafuta, maadui wakimpiga na wachunguza na kimbia hapo. Hati mtu mwenye nitaangalia mimi Mungu ni mtu wa aina gani?
mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Mtu mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Kama kuna mtu anatetemeka hapo anaposikia neno hili, huyo ndio Mungu ataangalia. Na mwenye anasikia kama hii ni mambo ya kawaida, ujue kwamba you have a long process to go. Soma mstari wa 8.
66 verse 8 inasema, ni nani aliyesikia neno kama hili?
Yes. Ni nani aliyesikia neno kama hili?
Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake.
Kaa chini. Anasema mama alipoona uchungu ndio alizaa. Wewe unataka kuzaa bila uchungu? Huwezi? Halo? Huwezi? Huwezi zaa bila uchungu. Huwezi zaa bila uchungu. Hautaona mambo mazuri ya kutoka kwa Mungu kama hujalipa gharama ya uchungu. Lazima ukubali kukaa ndani ya Yesu na kushuka chini. Na ukikuwa na masababu na malalamiko na makomplaini na mashida zako, wewe utazibeba na utaangamia bado. Halo? Hebu nikwambie, anasema anataka mtu aliyebondeka, mtu aliyenyenyekea, mtu aliyeshuka chini, mtu anayeomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii inamaanisha moyo wako na macho yako na akili yako imemwangalia Kristo 24/7. Hello? Paul, kuja hapa, weka simu yako. Nataka uende mpaka penye Jose yako. Uende umpe hii mic.
Atafika huyu? Eh? Kwa nini? Eh? Maji itamwagika. Bwana asifiwe. Ndio afike. Na huyu wa kwanza alifika haraka kwa sababu hakuwa na kitu ya kuchunga. Hebu nikwambie, Bwana asifiwe. Rudi hapa mtumishi. Wakati umekubali kumchunga Yesu ndani ya moyo wako, hautakuwa rahisi kukimbilia mambo yasiyokuhusu. Yesu atakuzuia. Na vile ametoka hapa akienda, vile ametoka hapa akienda, Bwana asifiwe. Kulikuwa na mambo mawili. Mnajua kilichofanya maji ikamwagika? Maji ilimwagika kwa nini? Nani anaweza kuniambia? Maji ilimwagika kwa nini? Akitoka hapa mpaka pale haikumwagika. Alipofika pale maji ikamwagika. Kwa nini maji ilimwagika? Nataka nijue kama niko na darasa ya wanafunzi ambao wana think. Critical thinking students. Yes. Ah, piga Yesu makofi. Wow. Concentration yake kwa maji ilirudi chini. Huyu ni Yesu. Bwana asifiwe. So hapa alitoka akienda hivi, maana alimwambia isimwagike. Alienda hivi hivi hivi. Alipofika pale anafaa apige kona. Alipopiga kona akaona sasa watu wako kwa macho yake. So ikabidi atafute penye Jose yuko. Ikaanza. Bwana asifiwe. So wakati wewe umekuja kumtafuta Yesu kwa maombi, Yesu anakosa kukuhudumia kwa sababu uko na mambo mengi. Makwazo, fitina, nataka fulani. Wewe unakuja kanisani unasemaje nimekwazwa? Mtu anayesema kanisani amekwazwa ndiye anakwaza watu. Nikuulize, kando na kanisa kuna mahali pengine umewahi kwazwa? Ulikwazwa kwa plot? Ulihama? Ulikwazwa kwa ndoa? Ulihama? Ulikwazwa kwa familia na ndugu yako? Ulihama? Acha ujinga yako. Acha ujinga yako hiyo, tunatudanganya danganya. Bwana anakupiga, anakukanyaga, hata anakutesa, uhami. Alafu kanisani unasema nilikwazwa. Kwenda huko. Ni kwa sababu umekosa kuconcentrate kwa Mungu, ndio maana unaona unaokukwaza. And we know tunakupembelezanga tu kwa sababu hatutaki kukuvunja zaidi. Hello, pungie mkono wako. Bwana asifiwe. Tunajua hiyo. Usifikiri ati ukikuja kuambia pastor, eti pastor unajua pastor unionangi church. Pastor unajua sababu ni vile tu nina roho ngumu pastor, nimeamua tu nikwambie. Una ngumu. Wewe kwanza ni sawa na mchawi. Na roho ngumu. Roho ngumu unaongea kuhusu kukwazwa. Alafu pastor anakuambia, dada usijali. Unajua watu wengine kanisani hawajakuja kuokoka, labda na pia unaona ukipigwa vita, ujue ni kwa vile una kitu. Uongo, pastor anakudanganya. Na sijasema akose kusema, pastor usikose kusema hivyo. Pastor usikose kusema hiyo. Endelea kumdanganya danganya hivyo. Labda anaweza fika mahali apate haki. Sasa utafanyaje pastor? Utamvunja zaidi? Pastor anakudanganya, hata anashangaa huyu ni Mkristo wa aina gani huyu? Atamachua lini? Mpaka anarudi kando kwa ukuta anasema Mungu ukipenda mpe akili Bwana. Hii mambo anaendelea ni ya ujinga, hata anashindwa nitafanyaje. Lakini baba nisaidie tu ili asivunjike. Wakikuja anakuambia dada, naona unaendelea vizuri. Naona unaendelea vizuri, endelea kujikaza. Lakini inabidi tu aseme hivyo. Muendelee kusema hivyo pastors. So watavunjika zaidi. Msiwaambie ati unajua wewe ndio umekosa concentrate kwa Mungu. Ukimwambia hivyo atakufa kwa sababu tayari mwenyewe hana kitu. Sasa mtu mwenye amekuja kanisani kutafuta wanaomkwaza, huyu anaaja na wokovu. Wewe unaaja na wokovu. Bwana asifiwe. Kwa wakati wowote mtu amekosa kumtafuta Mungu kwa maombi, ni mambo mengine atatafuta. A prayerless church imejaa fitina. A prayerless believer is a gossiper.
Muumini ambaye haombi ndio anasumbua watu na fitina, ndio anasumbua watu na uongo, ndio anasumbua watu na makwazo, ndio mdanganyifu, ndio hata hatoi kitu kanisani. Umejua watu wenye siasa kanisani? We. Fanyeni hiyo utafiti. Viongozi tu fanyeni hiyo utafiti. Mshirika yoyote mwenye siasa hatoangi kitu kanisani. Ndio utasikia hiyo pesa inaenda wapi. Maana inamuuma. Anasikia kama mbona wengine wanatoa, wabarikiwe, yani mimi sina. So hiyo wivu anashindwa vile ataipanga vizuri. So inaamua tu inaenda ya kwamba tunaitishwa pesa. Sasa ameshindwa kuipanga, yani hana wisdom ya kupanga. So unakuwa mtu mwenye fitina na mwenye akili. Sasa wewe na unakuwa na fitina na unakuwa tu tena mjinga. Unakuta fitina yako hii huwezi kuipanga vizuri. Hello? Ambia mtu acha ujinga yako hii. Bwana asifiwe. Tafuta Mungu, wacha vitu vingine vya kukuzuia zuia. Tafuta Mungu kwa maombi. Me, I don't care. I don't care what who is saying what. I don't care about it. Oh, come on. Wale ambao huwa mnakwaza watu wadhaifu wadhaifu, jameni, kujeni mkwaze mimi. Hello people. Praise God. Wale mnakwaza wanyonge wanyonge, mbona mtakangi kuja kunikwaza mimi? Mimi nangoja unikwaze, hata nafika mahali na kukemea unikwaze tu na utaki. Unatafuta tu yule mnyonge. Yaani mpaka mimi nakukemea na kuambia una makosa hapa, unatafuta mwenye aliniambia jameni. So mimi ndio nimekuambia. Kwa sababu mimi hutaniweza, mimi nitakusaidia tu mpaka upone. Ukikwazika kwa yale nimekuambia na kutafuta baadaye nakwambia usijali. Mpaka nikifika mahali nione uelewi kabisa nakwambia hii nilikuwa na joke. Alafu na mimi nilikuwa na joke naacha. Alafu nakaa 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 tena siku nyingine nakwambia sikuwa na joke, ni vile nilikuwa naona umekasirika. Tena nikurudisha. Tena nikaona umekasirika nakwambia ni jokes. Ile siku utapata akili ndio nikwambie umenitesa wewe, umenitesa sana wewe. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati mwingine ninaamini ya kwamba sasa hii naweza shuhudia kwa sababu huwa naruhusiwa kushuhudiwa. Pastor wangu anaitwa Pastor Josephine. Pastor Josephine alisumbua watu kwa hii kanisa. Mpaka Teacher Ruth alikuwa anataka kulia machozi kwa sababu aliwavuruga, si ndio Pastor? Pastor Josephine. Unakumbuka Pastor Alice? Alikuwa haelewi mambo. Sasa juzi juzi tu nikamwambia Pastor, wewe umenitesa wewe Pastor wewe. Wewe umewahi kunisumbua sana. Wacha nikwambie leo. Wewe umenitesa. Sema nilikutesa lini? Mbona hukuniambia? Akalia machozi. Akasema sikuwa najua. Unajua mimi sikuwa najua. Nilikuwa nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Sasa yeye akaanza. Nikamwambia wewe ulinitesa sana wewe. Uelewi nakwambia hivi uelewi. Nikamuuliza leo unafanya hivi eh? Na kitambo ilikuwa hivi. Leo unahubiri hivi eh? Kitambo nilikuwa nafanya hivi. Nikamwambia hiyo si mateso ulinipa. Nakwambia enda hubiria watu, anafika kanisani namna hii anaanza kukagua. Anaambia mtu wewe umevaa shati ndogo sana. Wewe usirudi kwa hii kanisa. Naambia mwingine anaona mwingine amevaa mini skirt. Kasichana kamekuja kwa kanisa akajawahi okoka, kamekuja kwa Yesu. Anamwambia wewe umevaa mini skirt, usiwahi rudi na skirt hapa. Anasema ai, wacha tu ni. Akajui Yesu akajampokea, kanaenda. Nikamwambia wewe uliua watu wengi, afadhali mchawi. Nikamwambia wewe uliua watu wengi sana, hata afadhali mchawi. Akaniambia ni kweli baba, niliua sana. Lakini nimeamua siwezi ua tena. Akalia machozi. Akasema nilikuwa nafanya hivyo kweli. Kweli nilikuwa nafanya hivyo. Nilivunja watu wengi. Bwana asifiwe. So when you don't understand the matters of the spirit, unakuwa stubborn. So mimi nakuambia ukitaka kusimama mbele za Mungu, tafadhali tafuta Bwana kwa maombi ya majonzi, maombi ya kilio. Maana usipokuwa na uchungu, usipolipa gharama ya kuomba. Jambo lingine uelewe hivi. Umesikia maandiko yanatuambia mama hawezi zaa kama hajasikia uchungu. Haiwezekani. Kama unatarajia kuomba wakati ambao hauna shughuli, you will never pray. Every prayer is a sacrifice. Kila maombi ni gharama, kila maombi ni mateso. Hakuna kipawa ya maombi. Umewahi mtu ako gifted na prayer? Umewahi kusikia kwa Biblia inasema kuna kipawa cha kuomba? Kipawa. Kuna kipawa ya kuomba? Hakuna.
Umewahi kusikia Biblia ikisema ati nitakupea neema ya kuomba? Kuna neema ya maombi? Umewahi soma maandiko? Hebu niambie, inua mkono niambie kama umewahi soma maandiko inasema kuna neema ya kuomba. Yaani Mungu anakupea neema ya kuomba ya kwamba hata kama hujaomba anasema tu umeomba. Acha tu nikufanyie. Iko? Iko? Umewahi soma Biblia inasema kuna neema ya kuomba? Kitu mimi ninajua ni kuna Roho Mtakatifu ambaye ukisema maneno anaipeleka kwa Baba, anakuletea majibu, anakusaidia ukiomba. Bwana anajibu maombi ya mwenye haki akiomba kwa bidii. Sio akiassume nina neema. Hakuna neema ya mambo mawili. There is no grace for any other thing except salvation. Neema ambayo iko, neema ambayo tunayo yenye Yesu alileta ni neema ya moja tu ya kufanya watu wasiende jehanamu. Lakini neema ya kuishi bila kwa ndoa hakuna. Neema ya kuishi kwa ndoa hakuna. Neema ya kufanya biashara ukiwa na pesa hakuna. Hakuna neema ya biashara. Hakuna. Mtu asikwambia ati neema ya biashara, hakuna neema ya biashara. Iko neema ya kusaidiwa na Mungu, ya kupewa roho. Akusaidie kwa hiyo biashara. Upewe roho, akupe akili. Ujue cha kufanya. Sio ati neema, sio ati neema iko ati ya kufanya biashara. Ni wewe upewe neema ya kukua na Holy Spirit. Sasa wewe utumie Holy Spirit huyo, uombe kwa bidii, umwambie badilisha hii, umwambie badilisha hii, umwambie tengeneze, wewe umwambie Holy Spirit afanye. Si ati mambo itendeke tu kigafula gafula, hakuna. Bwana asifiwe. Ndio unaona kitu inaitwa anointing. Kitu inaitwa anointing. Anointing ni mafuta. Anointing ni mafuta. Mafuta. Mafuta ina grow with growth in diligence and hard work. Anointing grows with growth. Anointing increases with the increase in what? Si mnisaidie na nyinyi. Nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasemaje sasa? Bwana asifiwe. Nasema namaanisha ndio ukuwe na mafuta mengi, mafuta iongezeke. Lazima uongeze gharama ya maombi na gharama ya kumtafuta Mungu. Mmenipata vile nasema? I'm saying growth in increase in anointing depends on increase in your diligence and in your hard work towards God and prayer and sacrifices. Prayer without sacrifice is not a prayer. It will not be answered. Maombi sio na sacrifice. Nikisema sacrifice, mtu ameanza kuona tu pesa. Si pesa tu. Sacrifice ni kitu yoyote ambayo inakuumiza. Ni maombi ambayo unaomba umewacha shughuli fulani muhimu. Kuna kitu kingine muhimu ungefanya. Kuna usingizi ulifaa kulala tamu. Unajua kunguni zingine zinakuja kwa nyumba kwa nini? Mungu anajaribu kutoka kwa kitanda uombe. Jamani, hizo kunguni zisiongezeke jamani. Those are positive bed bugs. Hello? Nipigie makofi na wewe, usiniangalie tu hivyo. Those are positive bed bugs. Beneficial bed bugs. Good bed bugs. Zinakutoa hapo, unateseka, unajikuna. Ukijaribu kulala mpaka unaamua, unaamuka, unakaa. Ukishakaa kaa unasikia mawazo yanakuja. By the way, si tuliambiwa tuombange usiku. Sasa hiyo umekaa. Unaingia kwa mao? Hiyo ni maombi ya gharama, hata kama si wewe umeitafuta hizi gharama, lakini at least ni gharama ya lazima. Haya, kuna gharama zingine kama kuumwa na kichwa. Saa nyingine unasikia tu kichwa imekutoka kwa usingizi usiku wa manane. Nani ametoka kwa usingizi usiku wa manane na kuumwa na kichwa ama tumbo? Inua mkono. Kama mjawahi, nataka kuomba hiyo neema ishuke. Umewahi? Saa zingine kichwa inauma tu usiku wa manane. Sasa unasikia kichwa inakuwa ta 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 mpaka inakuamsha kwa usingizi. Nani amewahi hivyo? Tumbo. Tumbo.
Imai kukuuma tu mpaka ikakutoa kwa usingizi. Haya, mtoto amai lia tu mpaka ukaamka ukaanza kulia na wewe. Inua mkono nione. Yes. Wow, baba hapo amebeba mkono. That's a good father. Hawa wazee hawa. Mtoto analianga, unaambia mama, toa hapa mtoto. Unajua kazi, ninaenda kazi kesho. Wazee, sasa hawa wazee hawatakangi kusikia kelele ya watoto hawa. Wazee ati watoto huwa hawalii. Kwani mtoto hajailia ukiwa kwa nyumba? Si analia? Mliambia mama, toa hapa mtoto. Usiniletee ujinga, alafu kesho niambie nataka kwenda salon. Wakati mtu amekataa gharama, Mungu huileta. God will bring it somehow. But eventually he will push you into your destiny. If only he loves you. Kama Mungu anakupenda atakusukuma kwa destiny. Kwa hivyo ujue mashida zote ambazo tunapitia. Biblia inasema kuna mtu mmoja alikuja akiwa kwa Yesu. Alikuwa kipofu ama kiwete. Mwenye Mungu aliambia hivi, pastor. Mungu alimwambia, Yesu alimwambia hii haitokani na dhambi za wazazi. Sijui iko kitabu gani mtu anaweza kunisomea. Inasema hii haitokani na dhambi za wazazi, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Alikuwa kipofu. Alikuwa si mtoto kipofu or something. Iko mahali somewhere in the Bible. Hii haitokani na dhambi za wazazi wako. Magonjwa mengine hayatokani na dhambi za wazazi wako. Umaskini ingine haitokani na dhambi za wazazi wako. Inataka kuletea Mungu utukufu ndani ya maisha yako. Lakini kwa vile umekuwa na kichwa ngumu, sasa unaendelea na hiyo shida tu. Miaka nenda rudi. Nakupatia solution na hutaki. So when you remain prayerless, please, it is until God gets the glory, that's when he will relax. That's when he will put you to rest. You will remain restless until God gets glory. So it is your choice. It is your choice. It is your choice. Ni chaguo lako. And by the way, hello, hakuna siku ambayo Mungu utamuita akose kujibu. Kwa habari ya nimeomba sana Mungu ajibu, jameni, kuja nikupe jawabu. Kuja nikupatie jawabu. Swala la nimeomba sana Mungu hajajibu, nitakupea jawabu. Hilo niko nayo. Hiyo niko nayo. Hiyo niko nayo. Hiyo sitauliza Roho Mtakatifu, niko na experience. Nimeomba sana Mungu hajajibu. Hapo hiyo area. Hiyo hata ufufue Abrahamu na apinge, nitamwambia Abrahamu wewe ni mwongo. Nimeomba Mungu hajajibu. Hapo haiwezekani. Haiwezekani. Kuna utukufu Mungu anataka kwako hujampa. There is glory that God wants, you have not given him. Yes. You have not given him. Nimeomba Mungu hajajibu. Kuna mahali hujapea Mungu utukufu. Kuna mahali umeacha, kuna mahali umesahau. Yes, I'm telling you the truth. Kuna vitu zingine huwa tuna solve na mashida zingine ziko kwa ndoa. Alafu unakuta ya kwamba ndoa iko na shida. Unakuta ndoa ina shida, ndoa ina uchungu. Na mwenye analalamika sana na analia sana na anaomba sana, unakuta labda ni mwanamke. Na unakuta bwana yake hajaokoka. Sasa huyu bwana hajaokoka na bibi ameokoka na anaomba sana. Ukifuatilia vizuri unapata huyu bibi kuna vile hataki kutii bwana, kitu amekosa ni kutii peke yake. Sasa bwana akikwambia hebu nifulie ile koti unipigie pasi, hiyo ndio nitavaa kesho nikienda kazi. Wewe unaamka asubuhi unasema mtoto ananisumbua na mnyonyesha. Kwani wewe unanyonyesha mtoto? Sasa hiyo una kanalia. Yaani umefanya katoto mpaka kamezoea tu kulia. Yaani kamesikia kama nisipolia mama atakasirika. Kabla hata akajalia umebeba. Umeanza. Akajalia umebeba. Saa hiyo huwezi fulia bwana, huwezi pika, huwezi fanya nini. Mwanaume anakasirika anakuambia unaniletea ujinga, kofi pap. Wewe unaanza huyu ananipiga tu bila sababu bishop. Kwa nini? Imagine mimi nilikuwa nanyonyesha mtoto hata sikumfanya kitu.
Nilikuwa nanyonyesha mtoto amenipiga mpaka huko nimefura. Natamani akupiga ya pili. Cha ujinga yako hii. Bwana asifiwe. Unataka kuishi kama mnyama? Ni mbwa tu ndio azifuliage mabwana zao nguo. Ni kondoo na mbuzi. Hiyo haifulii bwana. Na wewe usipofulia bwana yako nguo, utaniambia kama uko tofauti na mnyama. Yes, huwezi ukaishi kama mnyama kwa ndoa. Hata kazi yako ni kubeba tu mimba. Kama ni kubeba mimba, uko tofauti gani na panya? Hata panya hubeba mimba. Hello? Praise God. Wewe unataka kuishi kwa ndoa na uishi kama panya. Unataka kuishi kwa ndoa na uishi kama mbwa. Uishi kama kuku. Jogoo ndio inakanyaga kuku, ikishatega mayai ikiangua, hata saa nyingine inadona vitoto tap na haileti chakula. Mwanaume akiishi hivyo anaishi kama mnyama. Mwanamke akiishi bila kujali Bwana anaishi kama mnyama. Ndio maana Mungu anataka utukufu ndani ya maisha ya mwanadamu, si wanyama. Ukijaribu kuishi kama mnyama, Mungu anawaachilia uchungu. Hello? Ni nani anajua ng'ombe ambaye aliwahi kujifungua akazaa akifa? Akafa akizaa? Nani ambaye ona mmoja? Kama ilikuwa inazaa ikakufa. Inua mkono. Nani ambaye ona mnyama msituni hata kwa mtandao mwenye alikuwa anazaa akafa? Inua mkono. Hata kwa mtandao umaiona. Nani ambaye kusikia kwamba mwanadamu alikufa akizaa? Inua mkono. Bwana asifiwe. Kwa nini mnyama hawezi kufa akizaa na mwanadamu anakufa akizaa? Why? Kwa nini? Nani amesikia kuku yake amefuga kwa boma ilikuwa inataga yai ikashindikana ikakufa, ikakufia hapo kwa nini? Na inua mkono. Kuku inatega mayai 12 na unazaa katoto kamoja tu na unakufa, kana kuua. Kwa nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu tumejifanya ya kwamba tumeacha majukumu yetu. Wanyama ni watiifu kwa vitu vyote vyenye uhai duniani. Mwanadamu peke yake ndio alikataa kutii. Wanyama ni watiifu. Yesu ametuambia ombeni bila kukoma. Hautaki kuomba. Atakufanyaje uombe? Lazima asababishe uumwe na tumbo. Magonjwa itafutiwe ikose hospitali ili usikae kama mnyama. Lazima ujue ya kwamba unazaa kwa uchungu, kwa taabu. Unaleta mtoto duniani. Uteseke kabisa, pitia uchungu. Mungu anakupush. God is pushing you into doing his will. Anakuambia pray without ceasing. Omba bila kukoma, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Lilia Mungu, mtafute Mungu ili akutenganishe na wanyama. Mungu anataka kufanya tofauti na wanyama. Bwana asifiwe. No, tuambiane ukweli jamani. Tuambiane ukweli jamani. Angalia, ng'ombe umefuga kwa boma. Inakula, inaenda choo. Inakula, we unakula. Inaenda choo, unaenda choo. Inazaa, unazaa. Haya, imetoshea hapo. Nini ingine tofauti unafanya kando na hii ng'ombe? Unafaa kuwa unaweza kutunza bwana yako vizuri, akasikia nyumba inapendeza. Unafaa kuwa unaweza omba kwa bidii, ukahubiria mtu akaokoka. Akakosa kuwa kama mnyama akaokoka. Mnyama hawezi hubiri, mnyama hawezi omba. So wakati unajaribu kukaa kama mnyama, ndio mambo yako yanaharibika. Tusikae kama wanyama. Biblia inasema tukikaa kama wanyama tutakuwa na laana. Wanyama ni watiifu. Bwana asifiwe. Mnyama alipoambiwa wewe utakuwa unakula nyasi, ametii mpaka wa leo. Mnyama alipoambiwa ya kwamba and by the way, sijui kama mnajua, unajua vitu vyote akiwemo mwanadamu Mungu aliwaumba uchi. Nani anajua hiyo? Unajua mwanadamu alikuwa uchi. Kwa nini alianza kuvaa nguo? Kwa sababu ya kukosa kutii. Aliambia Mungu niko uchi. Mungu akamwambia nani amekuambia uko uchi? Akasema ni huyu bibi ndiye ameniambia.
Sawa basi, wacha nikufunike nguo. Watu hao kwa na nguo na wako wasikie uchi. Umeona mnyama ng'ombe akisikia uchi aibu akona uchi. Mungu alitaka mwanadamu aishi kwa kumpendeza Mungu, aishi na Mungu, amfuate Mungu. Lakini wakati mwanadamu alianza kupingana na mambo ya Mungu, akimwambia omba anakataa, akimwambia fanya hii anakataa, ukaona kwamba maisha ya mwanadamu ikaharibika, ikaingia uchungu. Mungu anataka mwanadamu aombe kwa bidii ili Mungu amdrive. Mungu akianza kukuendesha utarudi katika mapenzi ya Mungu. You will go back to the purpose of God. Utarudi pale. You will be ruled by the Lord. You will be guided by the Lord. You will be directed by the Lord if you pray without ceasing. Hallelujah. Usiishi kama mnyama. Don't live like an animal. Bwana asifiwe. Ati after all, nimemzalia. After all, amenizalia. After all, nina pesa. After all, nimekula. Don't live like an animal. Pray. Hello people. Naomba leo Bwana akupatie neema ya kuomba kwa jina la Yesu. Utoke katika usingizi. Maana ukiendelea na usingizi wa kutokuomba, mambo haitawezekana. Na jambo lolote ambalo linakusumbua, livalie njuga ya maombi. Chukua maombi tu. Ingia tu kwa maombi, mwambie Baba nimekataa hii hali. Ulia machozi, mwambie Baba hii hali nimeikataa Baba. Naomba ukanirehemu. Yesu nisaidie Bwana. Mimi sina Mungu mwingine. Ulia machozi, mwambie Baba ni wewe. Baba unisaidie, unirehemu Bwana, unisamehe dhambi, nioshe kwa damu yako. Baba nimekupatia nyumba yangu, nimekupea watoto wangu, nimekupea kazi yangu, nimekupea moyo wangu. Baba nisaidie. Ulie machozi kwa muda mrefu, umsumbue Mungu, umkoseshe Bwana amani. Akijaribu kuangalia mwingine anasikia sauti yako inalia, akijaribu kupumzika anasikia unalia, akiamka saa 8 anasikia wewe ungali tu kwa maombi. Yaani wakati wowote ukiingia ndani ya nyumba yako kutoka kazini, anasikia uko kwa maombi. Unamwambia Baba ninakushukuru, umenichunga siku nzima, umenipigania, ninakuomba tena Baba niondoe kwa mikono ya watesi wangu. Nile unalia machozi 24/7. Ni wewe umefunikwa akili, umewacha mambo yako yameharibika. Turn to Jesus with all your heart. Atakuonyesha maajabu. God will show you mighty things that you have never known. Hallelujah. Anasema maombi. Hebu soma kitabu cha James. Yakobo, soma Yakobo. Yakobo mlango wa 5. Yakobo mlango wa 5. Mstari wa 16 inasemaje? Mwingine anitafutia Yoeli 2:15. Nasemaje hapo? Mwingine anitafutia Yoeli 2:15.
James 5:16 inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
Yes. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
na kuombeana mpate kuponywa.
na kuombeana mpate kuponywa.
Kuomba kwake mwenye haki
Kuomba kwa mwenye haki.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Kuomba kwa mwenye haki kunafaa sana, mwenye haki akiomba kwa bidii. Yaani iko na masharti. Bwana asifiwe. Sio tu kuomba, sio tu kuenda mbele za Mungu na kuanza, hey Baba ninakushukuru. Oh Bwana, oh riba bo bo bo. Sasa unajaribu kutingiza kichwa tu kwa anointed. Oh riba bo bo bo. Asante Bwana, ninakuja kwako. Sasa hiyo unataka kutupigia tu makofi. Sasa unaongea kitu gani sasa? Unafikiri Mungu ni bibi yako? You think Jesus is your wife? Hello? Lazima unapoomba mbele za Mungu ujue hakuna kitu wewe uko nayo.
Kwanza you are not there. I'm telling you. Hata Mungu akuoni, hata akujui. You are not there. Umwambie Baba, najua mimi ni dudu. Mimi ni kitu ambayo Bwana ukiamua kukanyaga namna hii unakanyaga hivi, nambari inaisha. Lakini Baba nimekuja rehema. Unisaidie. Na ulie machozi mbele za Mungu. Na pia sio kuomba na miayo. Wewe unaomba unaenda miayo, Baba ninakuomba unisaidie. Mungu naomba unitetee. Saa hiyo unaomba hata ujielewi, mpaka unaenda Mungu nisaidie, mpaka unaanza Mungu nirehemu, oh shetani wangu, oh shetani wangu. Yaani mpaka fahamu imepotea, hujui kama ni Mungu unaita ama ni shetani wewe. Alafu saa hiyo naambia watu, hey, unajua saa hiyo ukinipigia nilikuwa kwa maombi, nilikuwa kwa maombi. Kila saa, hello, nimepata missed call yako, Pastor John, ulikuwa unanipigia? Pole mtumishi, nilikuwa kwa maombi, pole. Hukuwa kwa maombi, unadanganya. Ulikuwa unafanya jokes. Ulikuwa unafanya comedy. Ulikuwa unafanya content creation. Si maombi. Danganya yeye tu, yeye si hakimu. Pastor anakuambia, oh vizuri, hiyo ni neema nzuri ya maombi. Ulikuwa unaomba hiyo sio ilikuwa late, ulikuwa na saa 4, Okay, ulikuwa kwa maombi, sawa. Sasa hiyo umeenda miayo, ndio ukilala vizuri usiku unaota eti unafukuzwa na panga na mtu ako uchi. Anakukimbiza na panga hivi, anakumbaka unaanguka chini, anakuteka, anakukanyaga shingo. Na sasa hiyo ulikuwa kwa maombi. Hukuomba, Mungu anakuambia wacha jokes. Wacha hii ujinga yako. When you want to pray, funga madirisha yako ya nje. Ondoka katika mwili. Chukua muda wako kwa sacrifice. Maombi ambayo haina sacrifice, maombi ambayo unaomba kwa sababu uko na time, hiyo Mungu hatajibu. Believe my word. Maombi ambayo unaomba kwa sababu uko na time, Mungu hatajibu. Mungu anaomba maombi ambayo unaomba, unawacha mambo mengine muhimu uombe. Hiyo ndio inajibiwa kwa sababu umeilipia gharama. Ndio maana ukichukua fedha zako, uache mambo muhimu, uache kulipia mtoto school fees, upeleke kwa madhabahu useme Mungu nimeleta hizi pesa kwako. Sitaki kufuatwa na shetani. Mungu anaangalia kile ulipoteza. Mungu anaangalia kile penye kimeumia. Ndio akukumbuke, ndio aondoe madhabahu, ndio aondoe kitu fulani. Kwanza anaangalia ni nini kimeumia. Kama hiyo pesa umetoa hakuna kitu imeumiza, haki ya Mungu haitatoka. Listen to me. I'm telling you the truth. Haitatoka. Ni kwa nini mwanamke akiolewa akifa wanasema aende azikwe kwenye alizaliwa kwao, hata kama amezaa watoto 20? Kwa nini? Kwa nini? Ni nini kinaweza fanya mwanamke akifa kwa ndoa hata kama ana watoto 10 arudishwe kwao penye alizaliwa azikwe huko? Nini inaweza fanya? Ni nini? Hakulipiwa mahari? Sio kwa sababu alizaa watoto kwa ndoa. Hiyo wanajuanga alizaa tu kwa sababu hata panya inazaa huko. Kitu ya maana ni mahari, hata kama ni mbuzi moja. Hiyo ndio wanaconsider. Kwa sababu uliacha vitu muhimu ukalipa mahari. Ndio maana wanakuambia kweli ulikuwa na haja na mtoto wetu. Si ati ni kununua ulinunua, wanajua ulikuwa na haja naye. Kwa hivyo unafikiri Yesu ni mjinga? Kama bibi analipiwa mahari na wewe naye unataka maombi tu kavu kavu. Unafikiri Mungu atajibu? Hakuna. Kuna madhabahu wengine na kutesa kwa maisha yako, usipobeba dhabihu ulete kwa madhabahu hapa, haiwezi ondoka. Siri ni kuibie. Utaomba mpaka uchoke. Na saa zingine ndio maana unaona saa zingine unaweza toa dhabihu mbele za Mungu. Na hiyo siku kuwe mgonjwa, ufuatwe na magonjwa hata wiki mzima, hata wiki mbili. Sababu shetani anakuambia umeniumiza. Ni sawa na ile nyoka imepigwa mgongo. Alafu sasa inaruka namna ikikupata itakumaliza kwa sababu umeiumiza. Umeng'oa ufalme wake. Bwana asifiwe. You must pay the price of prayer. You must pay the price of seeking God. Maombi ambayo unafaa, maombi mzuri ni ile maombi unaamka saa 8 ya usiku wakati usingizi imekulemea. Ndio maana vitu vingi mitume walikuwa wanafanya saa 9 usiku. Soma Biblia, vitu vyote mitume walifanya vilifanyika saa 9 usiku. Kipofu alikuwa anaenda kanisani saa 9. Mitume walikuwa wanaingia kanisani saa 9. Yesu alifufuka saa 9. Yesu aliuawa saa 9. Alienda kutafutwa na Herode na ufalme wake saa 9. Mambo yote ilifanyika saa 9 usiku. Soma Bible. Soma Bible. Kwa sababu hiyo ndio masaa yenye wanajua Wakristo wamelala. Shetani anajua akija kukutafuta saa 9 atakupata. Anakujua. Shetani anakujua. Shetani anakujua wewe ukianza kungorota Unalalanga mpaka mtoto anaanguka chini. Utaokota asubuhi. Unangorota kama ng'ombe, umelala hata hujijui. Shetani anajua, na anajua mtego yake, anajua tu utaingia ndani. So anajua huyu usimu Sunday hutatekwa nyara. Hata kuna watu ambao huingia hapa wanapona. Unaumwa na kichwa kutoka nyumbani, ukifika tu hapa unapona. Sababu shetani anajua hapo wachana naye. Huyu si mngoje kesho Monday. Unasumbua naye wa nini? Wewe wacha aende kwanza aruke ruke hapo. Alafu Monday tuko naye. Anajua Monday hutaomba. Anajua, shetani anajua usiku wa leo hautaomba. Bwana asifiwe. Nani wanaamka saa 8 ya usiku akiomba? Inua mkono. So unafikiri sijui? Na kama mimi najua, na shetani ni spirit, si anajua sana. Sasa shetani anajua saa ya kukushika. Shetani anajua atakushika saa ya lunch. Anajua wewe ni mlafi. Anajua tu wewe ukipatana na chakula hata uombi. Unaulizanga imeiva saa ngapi, hata kunawa unaletewa maji kama umeshameza mara. Hello. Ambia mtu usirudie hiyo. Bwana asifiwe. Shetani anajua. Shetani anajua ukiwa kwa maombi, anakuja anakushtua na kitu hivi. Mtoto anakuambia mama, tumbo, tumbo, tumbo. Na uko kwa maombi unaacha kuomba, unafungua macho. Halafu unasema aki shetani amenijaribu. Nikianza tu kuomba mtoto anaanza tumbo. Na ukigundua ni shetani, mwambie mama utapona, utapona mama, lala, lala. Lala. Ingia kwa maombi. Uone atakwambia mama nimepona. Ukimaliza maombi naye, kwa sababu hiyo tumbo haijakuja kwa kingine, imekuja kukuzuia kuomba. Leo Bwana akukomboe, leo Bwana akufungue, leo Bwana akuondoe katika upumbavu, Bwana akuondoe kwa maisha ya kuishi kama mnyama. Lazima uanze kufanya maisha yako tofauti na mnyama kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. You must start living a different life. Anza kuomba usiku wa manane. Kuna mashida zingine ambazo mnabeba mkituletea hapa, ni wewe mwenyewe umekatalia. Ni wewe mwenyewe umekataa kuzifukuza. Kuna magonjwa mengine wewe mwenyewe ndio umekataa kuifukuza. Chukua muda wako na Mungu. Kwani wewe ukiita Mungu na Mungu akose kukufanyia, ni wewe uko na shida. Kaa chini ya mafundisho. Alafu ubaya wenu wakati wa mahubiri na mafundisho hamna time. Ndio maana mnaomba bila ufahamu. You pray without understanding because you don't sit under a teaching priest. Mafundisho mkiona mchungaji amesimama hapa, mnasema hiyo sio saa ya ibada. Saa ya ibada ni saa ya maombi. Kwenu saa ya ibada ni saa ya maombi. Na wacha niwaambie, saa ya ibada kamili ni saa ya mafundisho. Sikiliza mafundisho ili upate ufahamu. Ukipata ufahamu, umepata ndoano, umepata fimbo, umepewa sword, umepewa silaha. Umepewa silaha. Please pray from today in Jesus name. Pokea neema ya kuomba kwa jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako. Simama. Ambia Baba, ukipenda Baba, nataka niwe tofauti. Maana usipokuwa tofauti, shetani atakutesa. Satan is coming for you. Ambia shetani ya kwamba leo hautaniweza tena. Ni wewe umemwacha shetani anaharibu nyumba yako. Ni wewe umeacha shetani anakaa ndani ya ubongo ya watoto wako ili ya kwamba wasishike kitu shuleni. Unataka tu kungoja ulaumu auntie ati kwa sababu alichukua karatasi ya mtoto. Na wewe uko na uwezo wa kwenda kumnyang'anya hiyo karatasi ya mtoto wako hata huko ushago. Wewe uko na uwezo wa kuchukua vifungo vya wachawi. Wewe uko na uwezo wa kuharibu nyoka za waganga. Uko na uwezo. Ni wewe umekataa. Unataka nani akusaidie? Kama umekataa kupigana nayo, basi inabidi ya kwamba Mungu anyamaze ili ya kwamba akupige wewe ndio uamke kwa usingizi. Leo umwambie Bwana ya kwamba Bwana, sitakubali. Umwambie Baba, sitakubali. Ambia Baba, ukipenda Baba unirehemu. Tell God, I pray that you deliver me today. Ambia Baba, ninakuomba Baba ukanisaidie, ukanirehemu. Ambia Baba, ukipenda Baba unirehemu, ukanioshe kwa damu yako Bwana. Ambia Baba, ukipenda nihurumie Baba, nataka nianze kuomba kukutafuta wewe. Maana mambo yako yote haitawezekana bila kumtafuta Yesu.
Mungu ndiye aliumba dunia, akaumba mbingu. Mungu ndiye aliumba mwanadamu. Ukimrudia yeye atakutengeneza tena. Mungu ndiye aliumba ndoa, ukimrudisha yeye ataiponya. Mungu ndiye aliyeleta wokovu, ukimpatia yeye ataitengeneza. Mungu ndiye aliumba mwili wako, ukimpatia ataiweka afya. Mungu ndiye aliumba maisha yako yote, ukimrudisha ataitengeneza. Mungu ndiye aliumba fedha na dhahabu, ukimpatia yeye ataitengeneza, itakusaidia. Mungu ndiye aliumba vitu vyote chini ya jua. Anasema ukinipa moyo wako nitakusaidia, ukinipa mambo yako nitakusaidia. Oh Yesu, nakuomba Bwana uachilie rehema. Ambia Baba ukipenda usiniache Baba. Ambia Baba ukipenda usiniache. Sitaki kupotea katika utumwa. Sitaki kufungwa na roho ya kuomba Baba. Ambia Baba unisamehe. Kutokuomba ni dhambi. Maandiko inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 20 ya kwamba sitatenda Mungu dhambi kwa kukosa kuomba. Ukikosa kuomba unatenda Mungu dhambi ya kiburi. Ukikosa kuomba unatenda Mungu dhambi ya kiburi. Kiburi ambacho kitakuzuia kukaa na Yesu. Kiburi ambacho kitafanya Mungu akatae mambo yako kabisa. Ambia Baba ukipenda unirehemu Bwana. Ambia Yesu ukipenda unirehemu. Ambia Yesu ukipenda unirehemu Bwana. Oh Yesu, wewe ni mkombozi, hakuna kama wewe Bwana. Oh Yesu, hakuna kama wewe chini ya jua Baba. Oh Yesu, hakuna Mungu kama wewe chini ya jua. Ambia Baba nifungue, ninataka kuanza kuomba Baba. Unisamehe Baba, nimelala usingizi kwa muda mrefu. Ambia Baba unisamehe, nimelala usingizi kwa siku nyingi Baba. Nimeacha shetani ameharibu mambo yangu, ameharibu maisha yangu. Ambia Baba nisamehe, tubu kila roho ya kutokuomba. Kukosa kuomba ni dhambi mbele ya Mungu, ni kiburi. Ambia Baba unisamehe kwa sababu umesema tuombe bila kukoma. Baba, na mimi hata siombi Baba, ninaogopa baridi. Ninapoamka kuomba Baba naingiwa na uoga, ninakuwa na uoga Bwana. Ninashindwa kuomba, ninashindwa kukutafuta. Ambia Baba ukipenda unirehemu. Ambia Baba nisamehe, ambia Baba nisamehe. Naomba utubu tu, mwambie Baba ukanisamehe. Kwa sababu Baba asipokusamehe hatasikia maombi yako. Mwambie Baba, pray forgive me for prayerlessness Jehovah. Ambia Baba unisamehe kwa sababu huwa siombi. Baba unisamehe, ambia Baba unirehemu. Mwite Yesu. Mwambie Baba unisamehe, mimi huwa siombi Baba nisamehe. Nirehemu Baba, nikomboe kwa damu yako. Ambia Baba unisamehe. Ambia Baba ninakuomba unisamehe Bwana. Ambia Yesu nisamehe roho ya kukosa kuomba. Hii roho imekuwa roho ya mateso kwangu Bwana. Imefunga mambo yangu yote, imefunga njia zangu. Ambia Baba Bwana unirehemu. Ambia Yesu nirehemu. Ambia Baba nisamehe. Oh Yesu wa rehema. Baba nipatie kibali, nipatie nguvu. Ambia Baba nihurumie Baba, nisaidie. Nipe kibali mbele zako Baba. Ninapoomba kila ombi ukajibu. Ambia Baba jibu maombi yangu, nipatie nguvu. Ambia Baba nitetee, nirehemu. Mimi peke yangu sitaweza. Ninapotaka kuomba ninashindwa. Nipe uamuzi mkali wa maombi. Baba, sitaki kulalamika Bwana. Sitaki kulalamika juu ya wanadamu, maana wananizuia kuomba. Sitaki kulalamika juu ya ulimwengu, maana unanizuia kuomba. Sitaki kulalamika juu ya watesi wangu, maana wananizuia kuomba. Ambia Baba unisamehe, unirehemu. Ambia Baba nipatie nguvu, nipatie rehema. Ambia Baba nipe kibali cha wokovu wako. Ambia Baba nitetee, unipe nguvu mpya. Ambia Baba nisamehe. Ita Yesu, mwambie Baba usiniache. Ambia Bwana mimi peke yangu sitaweza. Ambia Baba sitaweza peke yangu Baba. Nimelemewa, nimeshindwa kwa mambo mengi tu Bwana. Ninapoomba ninachoka, ninalemewa Baba. Ninashindwa kuamuka, ninashindwa kukutafuta. Ninashindwa kuomba kwa bidii, hata siwezi funga kwa sababu ninaogopa gharama ya maombi. Ambia Baba ukipenda unirehemu Bwana. Oh Yesu, achilia rehema. Ninakutabiria kibali cha kuomba leo. Nakuombea kibali cha maombi, na kuombea kibali katika maamuzi yako. Umeruhusu shetani atese maisha yako. Ambia Baba ninakataa kuteswa na mapepo. Ambia Baba ninakataa kuteswa na maroho ya kuzimu. Ambia Baba ninakataa kuteswa na wachawi na waganga. Ninachukua hatua kali kuanzia leo Bwana. Hatua ya maombi, hatua ya kukutafuta. Majaribu mengine yanakuja ili ya kwamba ukaomba kwa bidii, na wewe umekuwa na moyo mgumu. Ambia Baba Nipatie nguvu, nipatie kibali. Ambia Baba nipe utakaso, nipe rehema. Ambia Baba nisaidie, nitetee Baba. Ninaomba nguvu leo, naomba kibali, maana pasipo na maombi mimi nakuwa mnyonge, nakuwa mdhaifu. Baba nikumbuke, nitetee kwa upendo wako. Ambia Baba nisamehe, ambia Baba nirehemu, ambia Baba nioshe kwa damu yako, nikumbuke, nisamehe dhambi, nisamehe kila makosa, nisamehe kila mitego, nisamehe kila mikosi. Ambia Baba nipatie nguvu ya wokovu wako. Ambia Baba nisamehe, Baba nirehemu, nikomboe kwa moto wa damu yako Baba. Komboa maisha yangu ya maombi. Deliver my prayer life, Lord, I pray. Tell God to deliver your prayer life. Tell God, deliver my prayer life today. Tell God to deliver your prayer life today. Ambia Baba komboa maisha yangu ya maombi. Ambia Baba komboa maisha yangu ya maombi Bwana. Nimechoka na usingizi na mateso. Mambo yangu yaliyoharibika ni kwa sababu niliwacha kuomba, ni kwa sababu niliwacha maombi, ni kwa sababu nilisahau maombi. Oh Yesu nihurumie, nikomboe. Ambia Baba nisamehe, ninatubu. Ambia Yesu nikomboe. Baba, nimekuwa mtu wa kulalamika, nimekuwa mtu wa kunung'unika tu, nimekuwa mtu wa kulalamika tu, nimekuwa mtu wa kufanya mambo tu kwa akili na mawazo yangu bila maombi. Oh Yesu nikumbuke Baba, nikomboe, nirehemu Baba. Naomba kibali, naomba ukombozi Baba, nifungue nikutafute kwa maombi. Ona shetani anaharibu nyumba yangu, ona shetani anaharibu afya yangu, ona shetani anaharibu watoto wangu, ona shetani anaharibu mambo yangu, ona shetani anaharibu maisha yangu, shetani anaharibu kazi yangu, shetani anaharibu wokovu wangu Baba, kwa sababu siombi. Oh Yesu nirehemu, nikomboe kwa damu yako Bwana, nikomboe kwa damu yako Mkombozi, nikomboe kwa damu yako Jehova Yesu, nikomboe kwa damu yako Mkombozi, nisamehe kila vifungo, kila utumwa. Oh Yesu nirehemu, oh Yesu nikomboe kwa damu yako, oh Yesu nirehemu, nisamehe. Oh Yesu nitetee, unipe kibali, unipe nguvu ya wokovu, nisamehe Baba. Natubu kila roho ya utumwa, kila dhambi, natubu kila mitego, kila vifungo, natubu kila utumwa wa shetani, natubu kila madhabahu ya kuzimu. Ambia Baba ukanisamehe Bwana, kila roho zinazonifunga, kila miteso, kila mapepo ya ukoo ya laana, nisamehe Bwana. Niliyowacha ikafunguka, milango niliyowacha wazi ya kunitesa na mapepo, ya kunitesa na magonjwa, milango ya laana, milango ya umasikini, milango ya utumwa wa dhambi. Oh Yesu nisamehe. Ambia Baba nisamehe kwa damu yako. Ita Baba, mwambie Baba unirehemu. Nimechoka na prayerlessness, nimechoka na roho ya kukosa kuomba, nimechoka na kuhangaika na wanadamu, nimechoka na malalamiko ya maisha, nimechoka na kulalamika. Nimelalamika sana juu ya mume wangu, nimelalamika sana juu ya mke wangu, nimelalamika sana juu ya ndoa yangu, nimelalamika sana juu ya maisha, nimelalamika sana Bwana, ukanisamehe, ukanikomboe. Baba nikomboe, nipatie nguvu, nipe kibali, nipe rehema Bwana. Ambia Baba nipatie nguvu, nipatie ukombozi. Ambia Baba nitetee, nikumbuke. Ambia Baba nisamehe. Ambia Baba wewe ni Mungu mwenye nguvu. Oh Yesu nirehemu. Ambia Baba nipatie maombi. Ambia Baba nipatie neema maombi. Ambia Baba rejesha maombi yangu. Nipe Roho Mtakatifu atakayesaidia kuomba. Nipe Roho Mtakatifu. Ambia Baba nipe Roho. Ita Bwana, mwambie Baba nipatie Roho wako. Ambia Baba nipatie Roho Mtakatifu. Ambia Baba nipatie Roho Mtakatifu atakayenisaidia kuomba, atakayenisaidia kufunga, atakayenisaidia kukutafuta. Ambia Baba nipatie Roho wako. Ambia Baba nipatie Roho Mtakatifu. Ambia Baba nipatie nguvu za Roho. Oh Yesu, nimekuwa wa kulalamika bila maombi, nimekuwa wa kulalamika bila maombi. Baba ninazembea, nimekuwa na masababu nyingi za kukosa kuomba, nimekuwa na masababu nyingi, nimekuwa na excuse nyingi ya kwamba Baba siwezi omba kwa sababu ya hii, ya kwamba siwezi omba kwa sababu ya hii na hii. Oh Yesu, haya mambo yanayonifanya nisiombe, Baba ninatubu leo, Baba ninatubu leo.
Baba ninatubu leo, Baba ninatubu leo, nikomboe kwa damu yako, nikomboe kwa damu yako, nikomboe kwa damu yako, nikomboe Bwana. Oh Yesu nikomboe, oh Yesu nikomboe siku ya leo. Ambia Baba nikomboe siku ya leo, ambia Baba nikomboe siku ya leo Bwana. Ambia Yesu nikomboe siku ya leo, ambia Baba nikomboe siku ya leo Bwana. Ambia Baba nikomboe siku ya leo, niondolee vizuizi. Ambia Baba ondoa vizuizi. Bwana amekupea ufunguo. Ninatangaza vifunguo viundwe, natangaza ufunguo wako ufanye kazi. Natangaza kwamba vifungo vivunjike sasa, vifungo vivunjike sasa, vifungo vivunjike sasa. Natangaza vifungo vivunjike, natangaza vifungo vivunjike, natangaza ufalme wa shetani uvunjike, natangaza madhabahu mabaya yavunjike, natangaza ufalme wa shetani uvunjike, natangaza ufalme wa giza uvunjike sasa, maroho ya kuzimu yavunjike, vifungo na mitego iondoke, maroho ya kuzimu yaondoke sasa. Oh Yesu, achilia moto. Ambia Baba nipe nguvu, nipe utakaso. Ambia Baba niwashie moto, uondolee madhabahu mabaya ya utumwa. Ambia Baba niondolee madhabahu mabaya ya uganga. Yesu achilia moto. Yesu washa moto ukombozi. Washa moto rehema, moto ukombozi. Ambia Baba nikomboe kwa damu yako. Yesu akurehemu akukomboe. Vifungo vivunjike, nguvu za majini zivunjike, za mapepo zivunjike, nguvu za waganga zivunjike sasa, maroho ya kuzimu yavunjike, ufalme wa laana uvunjike, nguvu za majini zivunjike. Natangaza moto, natangaza moto kwa ukombozi wa mambo, natangaza moto kwa ukombozi wa maombi yako. Bwana akomboe maisha ya maombi, Yesu akomboe maisha ya maombi, Yesu akukomboe katika maisha ya maombi, Yesu akukomboe katika prayer life. Ambia Baba nikomboe, ita Bwana leo, leo Bwana akukomboe. Usiondoke mahali hapa na vifungo tena, usiondoke mahali hapa na vifungo. Ambia Baba nifungue sasa. Baba fungua maisha ya kiroho, Baba fungua maisha ya maombi, Baba fungua maisha yako ya maombi, Baba fungua prayer life yako, Baba fungua prayer life yako, Baba fungua prayer life yako, Baba fungua maisha ya maombi, Baba akakufungue. Natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa. Natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa. Funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa kutoka katika minyororo ya shetani, minyororo ya shetani kuachilie, mitego ya shetani ifunguke, maroho za kuzimu zikuachilie, madhabahu ya uchawi kuachilie, maroho ya kuzimu kuachilie, maroho za waganga zikuachilie, madhabahu ya watu waliokufa ikuachilie, madhabahu ya kuzimu na uganga ikuachilie sasa, vita ya mapepo ikuachilie, maroho ya ufukara ikuachilie, laana za kuzimu zikuachilie katika jina la Yesu. Natangaza ukombozi, natangaza ukombozi wa mawazo, natangaza ukombozi wa mawazo, natangaza ukombozi wa maombi, natangaza ukombozi,